Ndani yake, asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Nami kwa sababu, sikiliza kwa makini, nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Narudia, nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Yeye aliye na Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini mtu amfundishi Kristo vizuri? Unajua kwa nini mtu aachilii fundisho la kweli kuhusu Kristo? Ni kwa sababu yeye hana Mungu. Nitarudia mstari huu wa 47. Anasema yeye aliye na Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtu bado hajakubali kuyasikia mazungumzo, hajakubali kusikia habari za ufalme kutoka kwa Kristo Yesu, hajawahi kulipokea fundisho la sadaka kupitia Yesu Kristo, hajawahi kulipokea fundisho la utakatifu kupitia Yesu Kristo, huyu mtu hana Mungu na si wa Mungu. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Yesu Kristo, wala si maneno ya Yohana. Kwa sababu tunapokuwa tunasoma Biblia lazima ujue shetani anazungumza wapi, mwanadamu amezungumza wapi, Mungu amezungumza wapi. Haya ni maneno ya Kristo anapokuwa anawajibu. Yesu mwenyewe anasema. Kwa hiyo Yohana ni kwamba ananukuu Yesu alichokisema, alichowaambia hawa Wayahudi. Kwa hiyo kama Yesu anasema hivyo, wewe ni nani mpaka upinge ndugu yangu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angesema Yohana, tungesema Yohana alikuwa amfahamu Mungu vizuri. Okay? Angesema shetani, tungesema hizi ni hila, anataka kupotosha. Lakini amesema Mungu mwenyewe, amesema Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu mwenyewe amesema. Nitarudia, Yesu mwenyewe ndo anayezungumza sasa. Yaani Yesu mwenyewe ndo anayejibu. Kwa hiyo unapokuwa unasoma Biblia lazima ujue pa kutilia mkazo. Kuna mahali Paulo anashauri kama Paulo. Kuna Paulo mahali ananukuu Mungu amesema nini. Kuna mahali Paulo anazungumza shetani anataka kupotosha nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima hivyo vitu vizingatie. Na ndio maana mimi sikurupuki kuambia watu Biblia ni neno la Mungu. Ndani ya Biblia kuna neno la Mungu, kuna neno la mwanadamu, kuna shetani anapozungumza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliye na Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara nyingi sana, ni mara nyingi sana watu wanajiungamanisha au watu wanakumbatia habari za watu wa Mungu, lakini ni wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote asiyemsikiliza Yesu katika jambo lolote hana Mungu, na huyo mtu ni mpinga Kristo, sawa na nyaraka alizokuwa anaandika Yohana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeanza kumnasa mpinga Kristo, umeanza kumfahamu mpinga Kristo, umeanza kumfahamu. Yaani haijalishi ameibuka ni mtumishi anasema yeye anahubiri habari za Yesu au anahubiri kuhusu Mungu na ana watu wengi, haimfanyi kutokuwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpinga Kristo hasikii, ukimwelekeza hasikii. Ni kwamba hasikii ya nani? Ya Mungu. Anajali cheo kuliko Mungu. Na ndio maana huku kwa waraka wa Yohana tumezungumza kwamba watu wanaishi kwenye upitaji wa vyeo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ana umri mrefu katika huduma, hataki kusikia ambao ni wachanga katika huduma na wana neno la Mungu, hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Eti kwa sababu ni mchungaji, eti kwa sababu ni askofu, haikufanyi usiwe mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpinga Kristo ni dhahiri mpaka sasa. Mpinga Kristo ni dhahiri mpaka sasa, na tutakavyoendelea kusoma utaona. Na ndio maana kuna Yesu baada ya kukataliwa hapa katika sura ya 8, Yesu kuna mahali alikuwa anapita na wanafunzi wake, wakamkuta mtu mmoja ambaye ni kipofu tangu kuzaliwa kwake. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, hivi mtu huyu kwa upofu wake ametenda dhambi yeye ama wazazi wake? Haya nitakuonyesha wanafunzi wanapozungumza na Yesu anapozungumza. Kwa hiyo maneno ya wanafunzi sio maneno ya Mungu, ndugu yangu. Alright? Huu unaelewa. Haleluya. Unapokea, unajihisi kubadilika. Sikia Mungu anasema nini ili uwe wa Mungu. La sivyo utabaki kuwa mpinga Kristo, utabaki kuwa wa baba yako Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungekuwa unaelewa shetani alikuwa anapinga Ukristo Yesu aliokuwa nao. Yaani shetani alikuwa yuko hahitaji Yesu awezi kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Ungekuwa unaelewa usingeandamana naye, ungekuwa unapokea, ungekuwa unasikia, usingeandamana naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaamini unasikia. Ninaamini watu tunasikia sasa. Unawaza nini? Unafikiri nini kuhusu Mungu? Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Hili sio neno sasa. Haya ni simulizi. Okay? Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji natakiwa nikuchambue hivyo au nikuchambulie hivyo. Sasa wanafunzi wanaanza kuzungumza mstari wa pili. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi au mwalimu, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu anazungumza mstari wa 3. Ina maana mstari wa kwanza azungumzi mtu, anasimulia Yohana. Mstari wa pili wanafunzi wanauliza. Mstari wa 3 Yesu anajibu. Kwa hiyo hapo utaweza kujua neno la Mungu limeanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ameanza kusema wapi? Mungu anaanza kusema mstari wa 3. Okay? Ina maana mstari wa kwanza na mstari wa pili Mungu hakusema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninafurahi sana kwa sababu umeanza sasa kufunguka kwenye usomaji wa Biblia. Utajua ninapokuwa nasoma Biblia Mungu ameanza kusema wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Sasa Yesu amezungumza kwamba huyu mtu hakutenda dhambi wala wazazi wake. Haina maana hawa watu, huyu mtu hakuwa na dhambi, wala haina maana kwamba wazazi wake hawakuwa na dhambi, lakini dhambi sio sababu ya huyu mtu kuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliwahi kusikia mtu mmoja amepanda fundisho hapa, amekimbia, wao watu hawakuwa na dhambi. No, dhambi ni kwamba haikuwa sababu ya mtu huyu kuwa kipofu, ila kuna kazi za Mungu zilitakiwa kudhihirishwa kupitia mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kila mtu chini ya jua Mungu amemuumba kwa makusudi yake, na wewe umeumbwa kwa kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndio maana haiwezekani, si kila ugonjwa utaondoka. Kuna ugonjwa utakaa ili nguvu za Mungu zidhihirishwe. Yesu alikuwa ana uwezo wa kusababisha Lazaro rafiki yake asife, lakini Yesu anakaa na anasema ugonjwa alionao Lazaro si wa mauti ya roho, ila ni wa mauti ya mwili tu. Kwa hiyo Yesu anaenda Lazaro akiwa kaburini siku ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Ili kufanyaje? Mungu atukuzwe, utukufu wa Mungu udhihirike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoachilia fundisho, hebu ingia ndani ya mitazamo ya Yesu Kristo, uangalie huyu Kristo uliye naye, yeye ana mitazamo gani kuhusiana na hilo jambo unalotaka kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yesu anasema nini, ili ufundishe sawasawa na Yesu ambavyo alifundisha na ambavyo angeendelea kufundisha. Na ndio maana tunasoma Yesu anapozungumza kwamba yanipasa mimi niondoke ili apate kuja yule msaidizi, kwa maana mimi nisipoondoka hataweza kuja yule msaidizi. Yule msaidizi anakuja kufanya nini? Anakuja kuyasisitiza na kuwafundisha yale yote niliyowafundisha, lakini pia anakuja kuwaelekeza au kuwapasha habari za yale mambo mengine ambayo sikuambia kwa sababu mlikuwa hamna uwezo wa kuyastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anazungumza habari hizo. Sasa mstari wa 6 na wa 7 tunaona kwenye hii Yohana Mtakatifu sura ya 9, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka yule kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika bilika ya Siloamu. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu amemaliza kuona. Sasa kuna fundisho linajengwa hapa, kuna fundisho linahitajika hapa. Unajua fundisho linalohitajika hapa ni nini? Kuwa makini. Kuwa makini. Kuna vitu huyu mtu ameagizwa akafanya, ndio neno la Mungu linavyokuagiza wewe ukafanye. Sasa tunanasa fundisho, twende mstari wa 20 uone wazazi wanapoulizwa kuhusu mtu huyu ambaye ni mwanao wanachokisema. Mstari wa 20, wazazi wanaulizwa. Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatufahamu ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia mstari wa 22 na 23. Ndio utakutana na wachungaji wasiokuwa wa Kristo, yani wachungaji wapinga Kristo hapa. Subiri, utakutana nao, au makuhani wapinga Kristo, au maaskofu wapinga Kristo, au wainjilisti wapinga Kristo, au walimu wapinga Kristo, au manabii wapinga Kristo, au mitume wapinga Kristo. Utakutana nao hapa. Sikia, wazazi wake waliyasema hayo. Kwani walisema wamuulize yeye? Waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umeona Wayahudi wameshakaa kikao, wamekubaliana mtu yeyote hatakiwi kumkiri Kristo, kila mtu anatakiwa kuwa mpinga Kristo. Atakayemkiri Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yuko mtu ambaye leo hii anamuhubiri Kristo au amepata mafunuo halisi ya habari njema za kiufalme, kwa sababu ya mafundisho yake kwenda kinyume na misingi ya sinagogi, wanamtenga. Bwana Yesu asifiwe.
Usikimbie haraka kumtafuta mpinga Kristo kwa Waislamu. Hebu mtafute mpinga Kristo kwenye hilo dhehebu lako. Mtafute mpinga Kristo kwenye hapo hapo mahali unakoabudu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wengi wamekaa vikao, wameadhimia, wamekubaliana mtu atakayemfundisha Kristo, atakayemfunua Kristo, akaenda kinyume na misingi yetu ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mtu aliyekuwa anamkiri Kristo alikuwa yuko kinyume cha misingi ya dini ya Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo dini ama kwa sababu ya hilo dhehebu, kisa wametokea watu wanaomkiri Kristo kwa mambo makuu anayoyafanya kwenye maisha yao, wakaenda kinyume na fundisho la dini, wakaenda kinyume na fundisho la dhehebu, wakatengwa. Wametengwa na wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usimtafute mbali, usimtafute mbali, usimtafute mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mpinga Kristo yu dhahiri na sasa anafanya kazi, na sasa anafanya kazi. Hebu tuzungumzie jambo moja. Yesu anakula na wenye dhambi. Yesu anakula na watoza ushuru. Alafu Wayahudi wanaibuka kinyume, wanainua sauti, wanamwambia, wewe unasemaje? Wewe ni mwana wa Mungu na unakula na wenye dhambi? Anawaambia jibu moja kwamba mwenye afya hahitaji daktari, lakini aliye dhaifu na mnyonge wa mwili anahitaji daktari. Alafu anawaambia jibu jingine kwa Luka sura ya 5 mstari wa 32, mimi sikuja kuwaita wenye haki ila wenye dhambi wapate kutubu, na wakishatubu wanakuwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwona yeyote anasema yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini ameshindwa kuishughulikia dhambi iliyo ndani ya mtu kwa kumweka karibu na kutibu ile dhambi iliyoko ndani ya mtu ili mtoke, huyu mtu ni mpinga Kristo. Kwa sababu gani? Anapinga misheni ya Yesu, anapinga kusudi la Yesu. Yesu alikuja akakaa na wenye dhambi, akashughulikia dhambi iliyoko ndani yao, wakapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiwa na ugonjwa, unaushughulikia ule ugonjwa ili umtoke yule mtu yule, ndiyo suluhisho. Ila ukimfukuza yule mtu kwenye mazingira fulani, alafu ukamwacha na ule ugonjwa, ule ugonjwa utamuua. Yuko mtu ni mzinzi, akitengwa na wachungaji, akitengwa na kanisa, ili aendelee kuwa mzinzi. Hawa watu ni wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mzinzi anatakiwa ule uzinzi ulioko ndani yake ushughulikiwe. Ule uzinzi unashughulikiwa kwa nini? Si kwa kumtenga, ila ni kwa kuachilia fundisho lenye makaripio ndani yake, ili roho iweze kuhuishwa. Na ndio maana Yesu Kristo alipokufa akafufuka pamoja nasi, alituhuisha pamoja naye, tukatiwa uhai tena kwenye zile roho zilizokuwa zimekufa kwa matendo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao Wayahudi baada ya kuwauliza wazazi, wazazi wakawa wanaogopa kutengwa. Ni tofauti na mimi sasa. Mimi siogopi kutengwa na sinagogi, siogopi kabisa. Mimi siogopi kutengwa na dhehebu, na ndio maana sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Silitaki na sina. Bwana Yesu apewe sifa. Siogopi kutengwa na dhehebu, siogopi, siogopi, siogopi. Na nahitaji hichi kitu nikiambukize ndani yako. Usiogope. Hao wazazi wameogopa, na kuogopa kwao Wakaamua warushe kete kwa mtoto wao. Wakasema kwa kweli sisi hatujui haya mambo yamempataje. Hatuwezi tukasema ni Yesu, hatuwezi tukasema ni Kristo, kwa sababu tukisema kwamba ni Kristo ina maana tutatengwa na sinagogi. Sasa hao watu wakaendelea kudadisi zaidi na zaidi. Mstari wa 24 na 25 utaona. Bwana Yesu asifiwe. Wanaendelea kudadisi, wanaendelea kupambanua. Wanachokihitaji ni kwamba mtu aseme si Kristo, aseme huyu si mwana wa Mungu, aseme huyu si mkombozi, aseme huyu si mponyaji, aseme huyu hana uwezo, aseme huyu ni mwenye dhambi, aseme huyu si mtakatifu. Ndicho kitu wanachokitafuta. Na ndio maana wanadamu mmefikia kiwango cha kusema wewe na Yesu mna 100% ya wanadamu. Na ndio maana mmefikia hatua ya kusema Yesu alitengeneza pombe kwenye sherehe moja iliyofanyika kule Kana. Ndio maana mmethubutu kusema upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana imetokea. Mtu unahararisha pombe kwa sababu unatembea kwamba Yesu aliwahi kubadilisha maji yakawa divai, akawapa watu wakarewa. Yesu angewapa watu warewe, alafu angekuja kuzuia ulevi. Hiyo inakusaidia ujue kama Yesu hakutenda dhambi alipokuwa katika namna ya mwili, ina maana Yesu asingeweza kutengeneza pombe. Ina maana kumbe divai iliyotengenezwa na Yesu katika maji ilikuwa haina kilevi. Kama ambavyo bia sasa hivi inaweza kutengenezwa ikawa na 40%, nyingine ikawa na 8%, nyingine ikawa na 2%. Kama asilimia zinaweza zikapunguzwa na zikaongezwa ndani ya bia, ina maana zinaweza zikaondolewa jumla, lakini bado ikaitwa bia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile bado inaitwa divai, lakini ni divai isiyokuwa pombe au divai isiyokuwa na kilevi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kuwa makini ndugu yangu, usije ukaendelea kuwa mpinga Kristo kwa sababu ya mwemko wa mafundisho. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana wakaibuka watu wengine wakawaambia, wakazungumza kwamba mtu akilewa pombe yake akaenda nyumbani kwake akalala, huyo mtu sio mwenye dhambi. Dhambi haihusiani.